Kwa jina naitwa Abdalla Ramadhani Gogo, ni katibu ya bodi ya udhamini wa soko la Rehema Nchimbi. Tumepata changamoto toka tarehe 29 ya mwezi wa 10, soko letu limefungwa ghafla. Hatukupata taratibu za notice toka soko lililofungwa mpaka leo. Pale ndani wafanyabiashara ni watu wanayelipa leseni. Maana yake kama una leseni lazima uwe na mkopo. Lakini toka tupate changamoto mpaka leo tumeomba notice ofisi ya bunge, notice ofisi ya mkurugenzi, mpaka leo tunapigwa danadana. Ikafika mahali tukaenda kwa jemedari wetu Alhaji Jabiri Shekimweri. Tumekwenda kuzungumza naye. Baada ya hapo aliunda tume. Baada tume ile ilikuwa ni chombo cha afisa usalama, wakiwepo viongozi wa jiji, sisi viongozi wenyewe. Tulichakata kwa muda mrefu sana. Baadaye tulipata majibu pale lile eneo tuko sahihi kutokana na dokumenti zetu, kwa sababu walikuwa wanajua pale sisi tuko kihuni, tulijipeleka wenyewe. Tuliwapa dokumenti zetu na waliweza kujiridhisha. Basi baada ya hapo tulifanya mchakato, tukatembelea masoko, tukaomba masoko, tumepewa ile eneo. Ile eneo ndugu zangu tumepewa na serikali ya mkoa mpaka ofisi ya waziri mkuu, na tumelipokea kwa mikono miwili na tukashukuru. Leo tuko maeneo hapa tunatamba na tunamshukuru sana waziri mkuu. Changamoto tulizokuwa tunazipitia ofisi ya mkurugenzi wa jiji, kila tunapokwenda kufuatilia tupate stahiki zetu, tupeleke matatizo yetu, leo tunakwenda tunamkuta mtu anaitwa Fungo. Baada ya wiki moja tukikaa kwamba tunaenda kutatua tatizo letu, tunakuwa tatizo letu hakuna. Tunakaa tena wiki moja, mkuu wa idara anapokea tatizo letu kwamba mkurugenzi atapewa. Tukienda baada ya wiki nyingine tunamkuta mtu mwingine. Tumekuwa sisi tukisumbuka toka mwanzo mpaka hadi sasa. Dakika za mwisho, tarehe za mwisho ndio tumefanikiwa kumkuta mtu anaitwa Eric Sagamiko. Tukazungumza naye kuhusiana na changamoto la eneo letu. Changamoto letu mnaoona ili eneo mpaka sasa hivi, waziri mkuu alikuja hapa akaagiza vipigwe vifusi, iingizwe miundombinu vifusi vya mchanga, kwa sababu ile eneo huwa linajaa maji. Ukiangalia upande wa chini huwa maji yanatuama. Lakini mpaka leo waziri mkuu ameagiza, mpaka leo ndugu zangu, hakuna kifusi kilichopigwa hapa. Kilipigwa kifusi kama vitatu pale kupitia ofisi ya waziri mkuu, afisa biashara ambaye anaitwa Nsubi Kapula. Amekuwa ni kikwazo sisi sana katika wafanyabiashara sisi kutoka Rehema Nchimbi. Kila kitu amekuwa anatuzi, hata tulipokuwa tunakaa kwenye vikao pia tulikuwa tunakwama ndugu zangu. Leo tumefika ile eneo mnaloliona lina square mita 8,000. Square mita 8,000 Kapula na ofisi ya mkurugenzi wamelikata, wameliuza. Leo tuna eneo nusu. Tukamuuliza eneo lingine umekata, umeliuza, umempa nani? Mbona document ulizotupa umetupa document ya square mita 8,000. Hizi nyingine mnampa nani? Wakasema wamewapa watu wanatoka Orofea. Tukamwambia watu wa Orofea na sisi hatuna changamoto na wao kwa sababu wao wameshalipwa fidia. Ili changamoto tuna watu sisi wafanyabiashara pamoja na wafanyabiashara wa Rehema Nchimbi.
Kwa majina naitwa Priska Chibwaye, ni mfanyabiashara wa soko la Rehema Nchimbi. Hatua zote tayari tulishazichukua na ndo tukakabidhiwa hili eneo. Hapa hatujaja kwamba kwa kujileta. Tumekuja kwa mikataba maalum ya serikali ambako kote huko tumepita. Manispaa tumepita, kwa mkurugenzi tumepita, mkurugenzi ana taarifa na hili eneo. Kwa hiyo hatujaja kwa kujileta sisi kama sisi, tumeletwa na viongozi. Na bado anatutishia, anasema ataleta migambo waje atuvunje miguu. Sasa sijajua dhamira ya kututoa Nchimbi ni kwamba tuje tuvunjwe miguu au walitutoa Nchimbi ili tuje kufanya biashara mahali sehemu nyingine. Sisi pia tuna haki zetu za msingi, tumekaa kwenye lile soko miaka 12. Kwa hiyo kivyovyote vile serikali wakopo wanatakiwa watupe notice, watulipe. Lakini tumetoka kistaarabu. Hatuna pa kuanzia, tuna mikopo.
Majina yangu naitwa Norbert Pangaselo. Tumekuja mahali hapa na tayari kabisa ya kwamba kila mfanyabiashara ameshaonyeshewa kizimba chake, na sisi tulichokuwa tunatafuta ni eneo la kufanyia biashara. Sasa tuna athari kubwa ambazo tumezipata tangu tumesitishwa mahali pale. Tuna mikopo ambayo tulikuwa tuko nayo tumeshindwa kuilipa, mitaji yetu imeshapotea, lakini zaidi ya yote familia zetu zipo kwa hali ngumu. Tuna watoto tunasomesha, tuko maisha ya mjini, kila kitu kinahitaji pesa, na eneo pekee yake ambalo lilikuwa linatusaidia sisi ilikuwa ni biashara zetu pale Rehema Nchimbi. Sasa tumekuja mahali hapa, tumeshapeana vizimba, tumeshapokea vizimba vyetu. Anatokea afisa biashara Nsubi Kapula Ambaye yeye anakuja na vitisho, anatuletea migambo wa jiji kwa kusema ya kwamba mara moja pasitishwe mahali hapa, watu tena wasiwepo mahali hapa, hali ambayo sisi tunaona kana ya kwamba analeta mambo yake binafsi kwa sababu tu ya mipango yake yeye mwenyewe anayoijua. Lakini sisi kwa mateso tuliyopata miezi 7 tumekutanika hapa kwa kauli moja. Tumesema ya kwamba miezi 7 yote ambayo tumekuwepo nyumbani tumekuwa hakuna tofauti na mtu ambaye aliyepo kaburini. Maana yake ni kwamba kama tumeshakufa. Sasa tunamwambia jambo moja, ni kwamba sisi tumekuja hapa, tumeshaonyeshwa eneo na serikali na vizimba vyetu tumeshapata. Kuanzia Jumatatu sisi tunaanza kuleta biashara zetu hapa. Sisi tulikuwa hatuhitaji mabanda wala nini, tulikuwa tunahitaji maeneo ya kufanyia biashara. Kwa hivyo habari ya kukarabati mabanda yetu, kila mmoja ataendelea kukarabati kwa kadri Mungu atavyomwezesha kwa ajili ya uchumi wake alionao. Lakini tumepata eneo hili, wale ambao wataweza kupiga mirunda na nini, sisi tutaanza mara moja kuanzia Jumatatu. Lakini tunaomba ofisi ya waziri mkuu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya itusaidie, kwa sababu afisa biashara ana mapenzi yake binafsi.
Kwanza tumepewa eneo halijajengwa. Lingekuwa limejengwa tukakuta vizimba viko tayari, tungesema tunalipa kwa sababu tushajengewa, lakini tutajenga sisi wenyewe. Sasa tunaanzaje tena kulipa wakati kule tumefukuzwa bila kulipwa fidia yoyote? Kule kwenyewe tumetoka bila utaratibu maalum. Tungepewa utaratibu au tungepewa notice, tukaambiwa kwamba mnapewa notice ya muda fulani, afu mtapewa vizimba sehemu fulani, yani kungekuwa kuna mawasiliano, lakini mawasiliano hayakuwepo. Tumestukia tu tumefungiwa biashara pasipo mawasiliano yoyote. Mimi naiambia serikali haswa ngazi za juu ituangalie, kwa sababu hizi ngazi za chini haitutendee haki. Haiwezekaniki, tumekule tumevunjiwa, biashara zimesimama, hatujui hatima ya maisha yetu. Tumeshapata matumaini ya kupewa huku, baadaye tuanze biashara tunawekewa vikwazo. Kwa hiyo tunaomba serikali tukwamue, waangalie hao viongozi wanaotokea vikwazo, wanachokifanya ni haki.
Zilifanyika jitihada za kupata uthibitisho kutoka kwa halmashauri ya jiji la Dodoma kuhusu malalamiko hayo, ambapo tulimpata mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji Nsubisye Kapula ambaye alijibu tuhuma hizo kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji.
Majina yangu naitwa Nsubisi Mwakimunyere Kapula, ni mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji. Kwenye mkataba tu alikataa kwamba wanataka lile eneo wakae bure kwanza, wenyewe wasilipie chochote, lakini kwenye mkataba umeeleza kwamba mtajenga pale vibanda vya muda, kwa sababu ile eneo tunataka tuliendeleze, kwamba mtajenga vibanda, mkishajenga vibanda pale ile kodi itakuwa inalipiwa kwenye nini? Kwenye hiyo gharama ya huo mkataba. Kwa maana yake ilikuwa ni kwamba ule mkataba ulikuwa unawapa miezi 6 ya kujenga, alafu unawapa miezi 28 kwa sababu watajenga vibanda vya muda, alafu baada ya hapo halmashauri inaendelea kujenga vibanda vya kisasa ili waweze kuhamia kwenye yale majengo ambayo tulikuwa tumeshajenga. Kwa hiyo wenyewe wanakataa, wanasema kwamba kwenye hilo eneo hatuwezi kuwa na mkataba si pale, tukae tu hivyo hivyo. Alafu jambo lingine ambalo wanadai wenyewe, wanasema kwamba wanataka kabla yote waongezee watu wengine 50 kwenye lile eneo. Sasa watu 50 hao kwenye ile ratiba ambayo tunayo hawapo watu 50 hao. Wito wetu lazima waje kwenye mkataba. Ndio hilo tu kwamba waje kwenye mkataba waingie, kwa sababu kwenye eneo la serikali hauwezi ukaenda ukaa bila mkataba. Na hata waziri mkuu alipofika pale alieleza kwamba anaomba mikataba, kwa sababu kwenye maeneo ya masoko kuna changamoto za mikataba. Kwa hiyo anaomba mikataba iwe wazi, na ndio maana tumewashirikisha viongozi kwamba waje mezani tukae tupitie kipengele kipengele, washauri wenyewe wanataka nini kiwemo nini kisiwepo, alafu tukubaliane wapate mkataba tuanze kuwagawia, kila mtu akipata eneo lake aanze kujenga, na bila kwa sababu hata ukishajenga kwa muda tunao, kwa sababu vibanda ambavyo vimejengwa kwa muda tumefanya makadirio ya milioni 1,400,000 kwamba watakaa kwa miezi 28, wakati sisi tukiendelea kufanya maendelezo kwenye eneo lingine ambalo sasa ndio tunajenga soko la kisasa, ambapo baada ya kujenga kule sasa watahamia kule lile eneo ambalo kwa muda watalipisha, tutaanza kulijenga na wenyewe, basi baadaye watarudi kwenye maeneo, tutaanza kupanga na nini yale ambayo maeneo yanabaki watapata watu wengine. Tuliwaambia kwamba watajenga vibanda vya muda na tuna sample kibanda cha muda ambacho tushawaonyesha. Kwa hiyo pale ni kwamba na hicho kibanda kwa gharama nafuu, kwamba tuna kila mtu kwa uwezo wake atajenga, kwa sababu sisi sasa tunataka tujenge soko la kisasa, kwa sababu wenyewe walisema wameondoka mahali, wameondoka eneo la Rehema Nchimbi, hawajafanya biashara kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukasema kwamba kipande kimoja cha eneo wapewe waanze kufanya nini, kufanya biashara, wale ambao wanaweza kujenga. Lile eneo limechukua na bunge, na lile eneo halmashauri pale ilikuwa ni eneo kubwa sana, bunge imechukua, hata halmashauri haijapewa fidia. Kwa Kwa sababu baada ya kuchukua ile eneo, kwa sababu pale pale pia walikaa, walikuwa hawana mkataba wote. Pale walikaa na ile eneo ilikuwa ni open space. Ile eneo na bunge kasema bunge limechukua maeneo yote ya serikali pale, lakini hatujalipa chochote, na waliambiwa kabisa na ile kamati yote na mkuu wa wilaya ilieleza, na wajumbe wao walikuwa wengi, walikuwa zaidi ya 9 wenyewe kwenye ile kamati. Kwa hiyo tulikwenda kila sehemu, tulikwenda kwa katibu wa bunge, tulipita kwa kila maeneo, na hilo jambo la fidia likawezwa wazi kabisa kwamba hilo fidia jambo hilo halipo, kwa sababu jiji hapo pia ilikuwa ni open space, kwa hiyo mlipata mkae pale, lakini saizi jiji wamechukua maeneo yote, hata mengine ambayo hayakuwa ya nani, yalikuwa ni ya jiji, wameyachukua yote kwa ajili ya kufanya maendelezo ya bunge. Sio kweli. Yaani sio kweli. Alafu pia wasimuingize Mheshimiwa Rais. Unajua hili jambo liko wazi. Nani ndugu mwandishi, wewe unajua. Unaweza kukaa kwenye eneo bila nani? Kwa sababu mwanzoni walikaa pale hata mkataba walikuwa hawana na walikuwa hawalipi chochote. Na pale tumemwambia ishi ili mkae kisheria, mpate mkataba na ya mambo yako wazi, mkuu alishatoa maelekezo, mkuu alishatoa maelekezo na ile eneo tayari iko tayari kwa kugawa. Sasa changamoto ni kwamba pia katikati miongoni mwao imeonekana kuna watu wengine hapo pia hapo wanawatumia, wanaomba watu wengine pesa ili wauzie vibanda pale. Kuna watu na pale kuna watu wengine nasikia wamegawiwa mpaka vibanda vile viwili. Sasa bila utaratibu wowote. Kwa hiyo viongozi wao wazi hapo, wao kweli serikali inapambana sana. Lile eneo lilikuwa la wazi. Leo limeamua libadilishwe kuwa open space ili wakakae wenyewe. Unaona, watu ni upendo. Tumekwenda pale tumejenga sasa choo pale. Lakini choo kinakamilika kwa ajili wenyewe wakae. Hata sasa ukienda pale pana choo kinajengwa kinamaliziwa ili kwamba wenyewe wakae. Tumemwaga kifusi tumesambaza ili wakae wenyewe. Sasa ukisema hivyo ni kwamba tu yaani kuna watu wachache na wao fikiri wana maslahi binafsi. Wanataka wanufaike kupitia ile eneo. Sasa hiyo kwa sababu tumeondoa mikataba, kwa sababu mkataba utamjua kila mmoja kwamba ni nani. Mkataba huwezi kumruhusu, na tukasema kwamba pale kibanda kimoja mtu mmoja. Sasa mtu mwingine na vibanda 14 kule, sio alikuwa na nini, anataka pale vibanda 14. Sasa ni kweli hiyo 14 kweli yote wanafanyia biashara au anataka auze, afanye udalali? Kwa hiyo tunachoambia kwamba mkataba ni lazima, ili pale mtu asiingie bila mkataba, apate mkataba, tumpangie mtu pale aanze kufanya biashara. Sasa mkataba ukikataa, nani atakayekubali? Kwa sababu hata waziri mkuu alisema msifanye chochote bila mikataba. Tunaomba mikataba iwe wazi ili ya watu wale, kwa sababu tunaona mikataba inasumbua sehemu zingine.
Mimi ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Kila siku tunahakikisha unapata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea kila siku.